Majukumu yetu ambayo tunayasimamia sisi kama wakala, tuna majukumu kama 6 au 7 hivi ambayo tunayasimamia. Mojawapo ya majukumu hayo ni utoaji wa leseni za biashara, ni usajili wa leseni na utoaji wa leseni za biashara ambazo tunasajili sisi kama BRELA. Tunasajili utoaji wa leseni class A, ambapo zamani hii class A ilikuwa inatolewa chini ya wizara yetu ya viwanda na biashara, lakini kwa sasa imehamishiwa BRELA, wakala ya usajili. Leseni tunazozitoa ni class A tu, zile class B zinatolewa katika halmashauri husika. Kwa hiyo hiyo class A tunaoongelea ina maana ni zile leseni kubwa za biashara, biashara zile za kimataifa ambazo zinaweza ku export na kuimport biashara. Kwa mfano labda biashara za usafirishaji wa mifugo, labda usafirishaji wa madini, biashara za labda clearing and forwarding, biashara za utalii, hizo tunatoa leseni class A. Na gharama za usajili ni kutokana na aina yenyewe ya hiyo biashara ambayo unaifanya. Zile class B zote kama nilivyosema zinatolewa katika halmashauri husika. Lakini pia hatukuishia hapo, bado kama nilivyosema kwamba tuna majukumu kwa kama 6 au 7. Jukumu lingine ni kwamba BRELA tunasimamia sheria ya utoaji wa leseni za viwanda. Hilo pia ni jukumu letu sisi kama BRELA. Tunatoa leseni za viwanda vidogo na viwanda vikubwa. Leseni za viwanda vidogo gharama zake ni kulingana, kwa mfano kama ile gharama ya uwekezaji ya kile kiwanda iko chini ya thamani ya shilingi milioni 100, chini ya shilingi milioni 100, basi tunaipa kile kiwanda tutakipa certificate of registration. Lakini kama unasajili unawekeza kiwanda chako ni kuanzia milioni 100 kwenda juu, basi tutakupa thamani, tutakupa industrial license. Kwa hiyo hilo pia ni jukumu la BRELA ambalo tunalifanya kwamba tunatoa leseni za viwanda, viwanda vidogo na viwanda vikubwa pia. Lakini hatukuishia hapo, BRELA pia bado tuna jukumu lingine. Tunatoa huduma ya hataza. Kuna huduma moja inaitwa hataza. Nikisema hataza, Wanageita na Tanzania kwa ujumla wanaweza kusema BRELA wanatoa hataza. Hataza ni kitu gani? Hataza ni ile haki ya kipekee inayotolewa na serikali kwa mvumbuzi. Yaani mvumbuzi anakuwa amevumbua kitu chake. Kwa hiyo sasa anapewa ile haki ya kipekee na serikali, ambapo anapewa ndani, yani ni miaka 20 anakuwa anamiliki ile haki. Baada ya miaka 20 ile haki inaweza kawa ni public domain, anaweza akapewa mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo hiyo alama ya hiyo haki ya kipekee ambayo mvumbuzi ameivumbua anatakiwa aisajili ili uvumbuzi wake usije ukachukuliwa na mtu mwingine. Kwa hiyo lazima aje BRELA asajili hiyo hataza ambayo nimesema ni haki ya kipekee anayopewa mvumbuzi. Lakini pia kuna jukumu lingine ambalo tunalifanya. BRELA tunasimamia usajili wa alama za biashara na huduma. Alama za biashara tunazosajili ni zile alama ambazo zinaonekana, visible sign. Tunasajili hizo. Inaweza ikawa alama kama vile labda mstari, inaweza ikawa kama ni hata rangi pia ni alama. Tunasajili vitu kama hivyo. Na iwe ya kipekee pia hiyo alama, kwa sababu isipokuwa ya kipekee ina maana msajili atakataa kusajili hiyo alama. Kwa hiyo tuko hapa Geita tunasajili huduma hizo, lakini nyingine pia tunafanya, BRELA inahusika na usajili wa majina ya biashara. Kwa ufupi tunasema uandikishaji wa majina ya biashara. Uandikishaji wa majina ya biashara yanafanyika chini ya sheria ya majina ya biashara sura namba 213. Unaweza ukasajili jina lako la biashara kwa kutumia jina lako binafsi, personal name, lakini haitoshi. Lazima uongeze kitu kingine mbele ili kutofautisha jina la biashara na jina la mtu yule mmiliki, jina la mtu binafsi. Naweza nikasema kwamba nataka kusajili Abdallah Enterprises, inaruhusiwa. Unaweza kusema nataka kusajili Abdallah John labda Company inaruhusiwa, lakini Abdalla John kama Abdalla John haiwezi kusajiliwa kwa sababu hiyo ni personal name, yani ni jina la mtu binafsi. Kwa hiyo tunahusika pia na usajili, uandikishwaji wa majina ya biashara chini ya sura 213. Hiyo kwa zamani tulikuwa tunatumia makabrasha. Kwa kweli tulikuwa tunasuasua kidogo, lakini kwa sasa hivi tuko online. Hata sasa hivi ukija na jina la kampuni yako ni hapa hapa tunafanya name clearance, na tuna mabosi wetu tunaye hapa ambao ana approve, Mr. Rwemamu atakuapprove hapa hapa, unapata cheti chako hapa hapa. Gharama ni kulingana na mtaji. Yaani siwezi kukuambia kwamba gharama zako labda ni shilingi 10,000 au shilingi 50,000 mpaka utakaponiambia mtaji wako ni kiasi gani. Kwa mfano kama mtaji wako, tunaanza kampuni kama kampuni, tunaanza na mtaji wa 20,000. Hiyo ni kampuni. Tunaanza mtaji wa 20,000 kuendelea kuendelea. Kwa hiyo kama una mtaji wa 20,000 mpaka shilingi 100,000, hapo gharama za usajili ni 95,000. Ukitoka hapo kwenye 95 ukienda mpaka labda 500,000 ni 175,000. Unaona nini, tunasajili kulingana na capital. Ukitoka kwenye 500,000 mpaka milioni 95,000. Mtaji mkubwa kabisa ni 440,000.